Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka msamaha na kumwomba msaada kwa mambo yetu ya kidunia na ya kiakhera na dini yetu, sina budi kuzitoa shukrani zangu kwenu nyote ambao kwamba bado mnatufuata kwenye kipindi chetu hiki cha Kiswahili Halaqah. Shekhe inshallah tuko naye kwenye line na ametuandalia maudhui ya maandalizi aidha maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shekhe wetu Sheikh Mujosi tunamfahamu wengi, ni mwalimu wetu, ametusomesha, ametuelimisha, tumeelimika kwake katika mambo mengi sana ya dini yetu adhimu ya Kiislamu. Tuna budi ya kumkaribisha shekhe wetu azidi kutuelimisha katika yale ambayo kwamba ametuandalia katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunayo furaha kubwa sana kuweza kumsikia shekhe wetu, mwalimu wetu Shaaban Omar kwa jina maarufu Sheikh Mujosi kutoka Burundi. Karibu shekhe wetu Sheikh Mujosi.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi an'ama ala as-sa'imina hulal al-kirama ahallahu min fadlihi dar al-muqama la yamassuhum fiha nasab wala yamassuhum fiha lughub. وجعل الصوم طهارة للأبدان وإصلاح القلوب. صلوات الله وسلامه أكرم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه. بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yeye mwenyewe Azza wa Jalla ambaye kawaneemesha wafungaji kwa kuwapamba pambo la utukufu na akawaonyesha fadhila zake za kuingia ndani ya nyumba tukufu hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawataguswa na magonjwa yoyote yale, wala hawataguswa na mchoko wote ule. Aiweka funga hii isafishe mwili na ikinge nyoyo za umma. Rehma na amani zimwendee ambaye mtume wa waliyetumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama na ali zake na masahaba zake wote. Pia ndugu zangu Waislamu, mimi Sheikh Shabani Omari ambaye kwa siku nyingi tulikuwa hatukutane tena, yote hayo ni mipangilio yake ni mwenyewe Azza wa Jalla. Kwa kifupi, siku yetu hii ya leo tutachukua mada ambaye inayochukuliwa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani na hikma zake na funga zake, sababu tunakimbia kwenda kwenye siku wa Lailatul Qadr na wenyewe tungeliweza kuzungumza ikiwa nafasi itakuwepo. Ndugu zangu, mwezi mtukufu huyu umejaa ni kitu kinachoitwa zaidi ucha Mungu, na umejaa hikma ndani yake, na umejaa fadhila ndani yake. Bila shaka kila mwanadamu popote aliyopo alishaupokea mwezi mtukufu, na hivi sasa ameketi naye kwenye tarehe ya 14 mwezi wa 9 mwaka wa 1437. Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwanza kwa kutuletea mwezi wetu tena ambaye tulikuwa tukiungoja kwa shauku na mapenzi. Tunaingia tukitafuta nini ndani ya huyu mwezi wetu mtukufu? Kitu cha kwanza tunachokuwa nacho ni nini? Ucha Mungu, uvumilivu, kusubiri, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu huyu wa Ramadhani unapoandama na nyingi zaidi umetuletea au umeletea umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitazama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, itapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhani, enzi yake, kiti chake mwenyewe Azza wa Jalla kinapiga kelele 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 kwa wingi, na vitu vyote na malaika zake Allah wanapiga kelele, watayepewa wanapigia kelele wale ambaye watayepewa na Mwenyezi Mungu kutokana na mwezi huyu ambaye ndiye mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Haya yote ni ambaye tutayakuta ndani ya kitabu chake kitukufu na ndani ya hadithi yake ambazo ndizo za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pamoja nasema kwamba ndani ya huyu mwezi huombewa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam msamaha, huombewa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam msamaha ambaye sio kwa umma wote. Na jua na mwezi na nyota na ndege angani, vyote hivyo ni kwamba vinaombea umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuupa shangwe mwezi huyu mtukufu, na samaki vile vile baharini na majini na kila chenye roho kwenye konde hii ai kwenye ardhi hii inamwombea nani? Umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii na usiku na mchana. Kwa kuwa mashetani laana juu zao, Mwenyezi Mungu amewalani mashetani. Lakini msisahau kwamba mashetani na ibilisi wote wamefungwa, mkasema kwamba ndiye basi. Hapana, tuko na mashetani wawili ambaye ndiye wakali. Tumebaki na ulimi. Ulimi ni mwema, ulimi ni mchafu. Tumebaki na nini? Na roho. Roho tuko nayo, itapokea mabaya na itatoa mabaya kwa yote yule ambaye aliyekuwa kwenye kazi hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Ibilisi kafungwa, ambaye Mwenyezi Mungu amemlani, na wanapoamka basi umma huyo, wanapoamka Mwenyezi Mungu hamuachi yeyote ila amesamehewa. Umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam unapoamka usiku huyu wa mchana wa mwanzo Ramadhani, hawachi isipokuwa wote amewasamehe zile takataka zote, ule uchafu wote ambaye tuliyekutwa nao. Waamrishwa malaika sala zao na tasbihi zao ndani ya mwezi huyu mtukufu ziwe za ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaona kwamba tuna fadhila nyingi, tuna raha nyingi, tuna maisha mazuri. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah anawaambia malaika, swala zote ambazo mnazozifanya wape umati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Atapoamka mmoja wenu ambaye ndiye Muislamu toka usingizini na akatingishika kwenye tandiko na akageuka huku na huku, basi malaika huja mbio kumwambia, simama, simama, simama mja, simama mja wa Allah. Mwenyezi Mungu akubarikie, Mwenyezi Mungu akuhurumie. Na tunaposimama tu kwa nia ya kusali, tandiko na lenyewe haliachi pale, limeishapewa ruhusa na Allah mwenyewe, na lenyewe liseme. Linasemaje lile tandiko, wewe ambaye ulikuwa umepumzika eko? Linasema, mpe godoro lenye kuinuka. Allahumma atihi lfirash marfua. E Mwenyezi Mungu, mpe godoro ambaye lenye kuinuka siku hiyo ya Kiyama. Mtazika godoro ndani ya pepo yake Allah, imepangana iliyo kwa juu kwa juu, naziona ni ndefu, unasema mimi nitapandaje? Inakuwa wafurushi marfua. Matandiko, magodoro yenye kufanya nini? Yenye kuinuka marefu, wewe unapanda juu. Ikiwa wewe utavaa nguo yako na nguo na yenyewe ile nguo kanzu safi umevaa ili usali ndani ya mwezi huyo mtukufu wa Ramadhani, na yenyewe haipitwe, inasema, ewe Mwenyezi Mungu, mpe mapambo mazuri ndani ya pepo yake, ai ndani ya pepo yako siku hili, siku hiyo ambaye ndio siku ya kutuhesabu sisi wote. Hebu sikia raha hiyo, hiyo ni raha nzuri. Wakati unavaa nguo unaikuta nguo yako imepambwa na pepo nayo inasema siwezi kuacha. Allah anamwambia malaika, tenda mbio ndani ya pepo yangu, uambie ijipambe, waja wangu wamefikiwa na ucha wa Mungu nimewatumia, ambaye atayewaokoa, atayekuwa kiziwizi cha kuziba yale matundu yote yaliyopita, ambayo ya uchafu, ambaye yaliyokuwa matundu ya ubaya, sasa wanaingia katika matundu yaliyokuwa mazuri, yenye dhahabu, yenye lulu, yenye aina yoyote ile ya sifa ya pepo. Nguo husema hivyo, ewe Mwenyezi Mungu, mpe mapambo, mavazi mazuri siku hiyo ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, unasikia hizo zote ni raha, ni fadhila zako siku ya siku utapoishi na mtukufu Ramadhani ukawa na ucha Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuita zaidi mara tatu kwenye ucha Mungu. Tazama aya ile, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum ila akhiriha. Lakini tazama kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ucha Mungu ameuleta na akauzungumza nini mwisho? Kwa nini Allah anasema la'allakum tattakuna? Anaanza ya ayuha alladhina amanu kutiba alaikum, kutiba, mmelazimishwa. Sasa kule mwisho inakuja la'allakum tattakun, la'allakum tattakun, ili mpate ucha Mungu. Na Ramadhani itapoondoka inapiga saini kwa kila umma aliyeishi naye kwa usalama, akazungumza naye kwa usalama, Akampokea kwa usalama, akamwacha kwa usalama. Ndivyo hivyo anapovaa viatu vyake navyo vitakuwaje? Vitakaa kimya tu? Hapana, husema e Mwenyezi Mungu, thibitisha nyayo zake kwenye sirati. Sirati hiyo ni kauzi kadogo katatandazwa kwenye mgongo wa nini? Kwenye mgongo wa nini? Wa jahannama. Mnaambiwa piteni, mnapita. Yule aliyoishi na Ramadhani kwa usalama anavuka vizuri sana bila matatizo, bila shaka. Ndugu yangu Muislamu, amka, amka, usikubali kushawishi na kuharibu Ramadhani ukaja kuingia ndani ya moto wa jahannam. Kama tutavyokuona huko. Anapokamata chombo cha maji husema, tunataka kutawadha, lazima chukue birika au bakuri au kikombe. Kikombe nacho kinasema, Mwenyezi Mungu mpe maji katika vyombo vya peponi. Hatujaviona, hatujui vilivyo, tunavisifiwa tu, vinang'aa, vina dhahabu, vina shaba, viko aina gani? Hapa Allah alishatuambia nyinyi wanaume, acheni dhahabu, dhahabu ni yenu huko kwake yeye mwenyewe azza wa jalla. Na atapotawadha maji akasia ni baridi kwenye mwili, ni raha. Mwenyezi Mungu husema msafishe madhambi yake na makosa yake, msafishe madhambi yake na makosa yake. Ambaye huyo aliyeshinda anafunga mwezi mtukufu na akaishi na Ramadhani furaha na shangwe bila kuchukua yale ambaye yaharibia mwendo wake. Yangu Muislamu amzidishie, ataposimama akasali, nyumba na yenyewe husema mpanulie kaburi yake na uangalie, maana yake uing'alishe shimo lake, ing'alishe shimo lake, ampanulie kaburi yake iwe pana, iwe pana, isiwe tena mwanandani dayik, yani wenye kubanana banana, huwe ni mwanandani na ung'alishe lile shimo liwe pana kabisa, na amzidishie rehma. Mwenyezi Mungu atamwangalia kwa huruma na atamwambia, wewe ni mwenye kuniomba na mimi ni mwenye kukupa. Ndugu yangu Muislamu, nasikie hayo, hayo ni ya ndani ya Ramadhani. Wewe unapewa, wewe unafikishiwa. Ramadhani inakuja imechukua kila kitu kutoka kwake yeye mwenyewe azza wa jalla. Hapo tunaacha kwanza faida, tunakwenda kwanza fadhila, tunaacha, tunachukua faida badala ya fadhila. Fadhila ni nyingi ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo. Sasa wewe uko hapo, uko mbali, uko karibu, hatuona. Sasa tunaweza ulizana, nini hikma ya kufunga? Ni kwa nini Allah atulie mwezi na atuambie kwanza rudia kwenye neno lile la'allakum tattaqun, ili mpate kunyenyekea kucha Mungu wa kutosha. Ama hikma za kufunga zinaambatana na haya ya moja, funga ni kuunguza au nikiunguza kinachounguza uchafu wote ambaye ulioko kwenye mwili wako, tabia za maji kwenye miezi iliyopita minane, fanya uchafu mfano. Mwenyezi Mungu anaituma Ramadhani ije Na ndio maana katika taarifu ya lugha Ramadhan ishtadda al-har, maana yake joto kali, joto la kubabua, hali yake chafu ndani ya mwili wako, ila kameondoa, kisha inathibiti kabisa, inaitwa nini? Kizibo cha mwili. Ikishaondoka imeshatia saini kuwa nimeziba mwili wako, usirudie kuingia libaya lolote. Vyote vile ulivyokuwa ukivipenda vichafu, hivi nimeacha na vifunga. Sasa wewe ikiwa utavifungua, utakuwa wewe umenigombanisha na tutakutana na wewe siku hiyo ya mwisho. Jambo la pili, hikma yake kuadabisha mwili kwa njaa. Hayo yako wazi, tutayaona mbele. Tatu, kufunga mwili kiasi, kufunga mwili kiasi chakula na kadiri ya akili na ekonomi. Na yake Ramadhani inatoa hize ikupe mpangilio wa weye kuishi kunako ardhi hii na mipango yote, na ukadirie chakula chako, na ukadirie shibe lako, sio ushibe hadi wewe hata Ramadhani yenyewe inachukia, inakuwa yale ambayo ndiyo yanayotakikana ndani ya mwezi huyu, wewe yanakushinda kuyafanya kwa sababu ya shibe uko nayo. Unangoja kifagio, kifagio iki utafagiliwa, wewe utafagiliwa, hali unaingizwa ndani ya moto wa jahannam. Jambo la tatu, la nne, kuonyesha tajiri tabu ya njaa ili apate kuwaonea huruma maskini, na pindi wanapoendea wataka kitu gani? Wataka msamaha. Lazima nikumjulisha we tajiri, mimi nina njaa, unaniacha wewe. Tazama kioo cha Allah kinakuangalia, unapigwa picha na mali zako na pesa zako na kila kitu, na yule fuke na yule maskini anapigwa picha. Wewe na yeye mtaachania wapi? Mtaachania katika kundi zenu. Matajiri wale wote ni ndani ya moto wa jahannama. Wa mwisho alikuwa ameokoka, ndiye na maskini watamjia, huyo unapeleka wapi? Tunampeleka peponi. Ala, huyu tuliye naye akatunyanyasa, tukalala njaa, tukajua likatupiga, tukakosa kinywaji, tukakosa maji, tukakosa nguo, tukatembea uchi. Huyu ndiyo mnampeleka peponi? Geuzeni huyu, geuzeni. Lakini sasa geuza ni ndani ya moto wa jahannam. Sasa bwana tajiri, uko wapi? Mali zako, zaka yako, sadaka zako, hey, mayatima wako hapo, wajane wako hapo, maskini wako hapo, mafuke wako hapo. Kuwa macho, uwe tayari wewe wapa yale ambaye Allah aliyekupa ile wewe nakupa mali na mimi nabaki na pepo. Kuwa mali yako kuwa pepo yako yake yake. Sasa wewe vipi? Ndani ya mwezi nyosha mkono wa kulia, kwa sababu mkono wa kulia utajigamba wakati roho imekataa kupita kinywani. Una roho yako inapitia kwenye nini? Kidole gumba kilikuwa kina hesabu hesabu, chukua maskini, chukua fuke, chukua yatima. Kidole hicho wakati huu kinachekelea mwili wako, una furaha kubwa utaka nayo ili nakuja mbio mbio, hapana huyo usimwingize ndani yako. Huyu ali mkono wake wa kushoto akanyosha mkono wake. Tunakujia namba tano, uji Hawali wala hawanywi wala hawana tamaa tamaa. Hao ni viumbe Mwenyezi Mungu aliyewahifadhi. Sisi tumeletewa mwezi mtukufu, tujishabihishe kama wao. Tupo tayari ndugu zangu Waislamu. Sita, kumuhimiza kumkinga Ibilisi, shetani aliasi, ili asije ule kumfunga ni kumkinga asije kukupoteza nini, kukupotezea mwezi wako mtukufu, asije kukupotezea mwezi wako mtukufu, ili usiweze ukapate nini, namna ya kumshawishi mtu kumwasi kufanya nini. Kwa yote hayo yatakuja ajili ya nini? Ajili ya kama wewe ukifunga washetani wapo, nimekwambia ulimi na roho hao ndio mashetani tumebaki nao na ndio tunayewabeba. Sasa lazima tuwafunge kabisa, waingie ndani ya Ramadhani. Hebu msikie Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Anasema inna shaitana yajri min ibni adama majri dam fadayiqu majariyahu biljui wal atashi. Hakika shetani huyo ambaye ndiye mbaya hufanya nini? Kitu cha
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ndugu zetu Waislamu, naona labda simu ya shekhe imetoka kidogo kwenye line. Inshallah nitakuombeni wewe mwenye subra, atarudia baada ya muda si mrefu.
hakika.
Naam, ilikuwa imekatika, karibu.
Naam,
Naam, ilikuwa imekatika, unaweza kaendelea inshallah.
Karibu
naendelea
twende Sheikh.
au tanifahamisha? Naam,
Naam, karibu, karibu Sheikh, tuko tayari.
nilikuwa nimefika kwenye faida ya tano ambaye ndiyo inayeelekeana na kunako kumkinga ai kumfunga Ibilisi. Ibilisi isipate njia ya kuweza kuja kumshawishi ambaye ndiyo Islamu anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna shaytanu yajri min adama majri dam fadayiku majariyahu biljui wal atashi. Yakini huyu Ibilisi huyu kazi yake yeye kupitia katika mishipa ya nini? Ya damu ya mwanadamu. Kwa nani? Kupitia katika mishipa ya damu ya mwanadamu. Kwa hivyo ziwieni njia zake za kupitia Kwa kukiacha nini? Kwa kukiacha chakula na kukiacha kinywaji wakati mmo ndani ya nini? Ya funga. Hayo yote tulikuwa tukizungumza ni hikma. Tukizungumza nini? Hikma. Faida ya funga lazima badala ya hikma panakuja faida. Faida ya funga ni nini? Ama faida inaambatana na faida ya mwili, hasa hasa faida ya nini? Faida ya mwili. Tukichunguza kwanza tunakuta nini? Funga inaleta faida nini ya mwili kiafya? Kiafya. Kwa hivyo inaleta nini na nini? Kwanza husafisha chango na kusafisha estuma. Kumbe mtu akifunga huwa nini chango zake na estoma zinakuwa visafi kwake, zinakuwa sio. Kuna mtu mwingine anakwambia kwamba estoma yayo hainiumi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya funga. Estoma haimuumi kwa sababu ya funga. Na wengine ambaye estoma inawauma, sasa hawa hukumu yao ni nini? Hawa isiyowauma waendelee na funga, na hawa ambayo inayowauma wale na walishirize kibaba, wale walishirize kibaba. Namba mbili ya faida yake, hupangilia mwili kutokana na magonjwa. Hakuna mgonjwa unakupatapata haraka haraka au maradhi yoyote yale, ila yale Mwenyezi Mungu aliyoyataka mwenyewe. Namba tatu, kupunguza unene. Wakati ukikuwa mnene zaidi sana, basi unene wako unaanza kupungua pungua, ndiye ile ile afya, ndiye ile zile zile sindano za Ramadhani zinaingia ndani ya mwili wako kukausha yale mafuta, yale yote ambayo yalikuwa yanaleta nini, matatizo ya kukuletea unene. Nne, kupunguza mafuta mwili. Tano, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, siku fungeni mtapata afya. Tena anasema njaa inasafisha roho, inatoa hewa mbaya, inarithisha ilmu kwa dakika. Ndugu zangu Waislamu, kila vyombo hivyo Ramadhani inatupa vingi kabisa. Sasa wewe ndiye ambaye unayeishi hivyo. Je, hii afya hutaki kupitia kwenye mwili wako? Lazima ipite kwenye mwili wako. Sasa kwa hivyo tena Mtume anazidi anatupa wazi, anasemaje? Ma malaa ibnu adama wi'aa sharra min batnihi albatnatu da'un wal amiyatun ra'su ad-dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema binadamu uishi unavyoishi, ukujaza mfuko wenye shari kama mtu kulijaza tumbo lake. Kimbisi, tumbo kuvimba ni ugonjwa, na dawa yake ni kuziwia kula sana. Maana kula sana kunaleta magonjwa. Sasa kwa hivyo wewe lazima ufanye nini? Uwe kiasi kile ambacho Ramadhani inachokihitaji kwa kutaka uyafanye yale ambayo yenye faida, yenye manufaa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kusafisha dhambi mwili wake. Na faida ingine, Ramadhani kija tu inakuja fagia kabisa. Anasema ye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Likuli shay'in zakatu wa zakatu jasadi as-sawm. Kila kitu huwa na kitu cha kukisafisha, na chenye kutakasa mwili ni nini? Funga. Ewe Ramadhani, uwe na sisi, tuwe kila siku tunakuonaona, tunatumika na wewe, tunaishi na wewe, unatupa mafundisho kila njia, aina yote, unataka tukataza haya, unatuamrisha haya, ili tuzidi kuwa wasafi. Namba tatu nasema mwenye kukidhi haja ya Muislamu kati ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu atamkidhia haja 1000. Hebu niambie wewe, gani utazipata katika miezi ingine? Na yule atayetoa sadaka kwa kumpa fuke mwenye ukoo usiyejiweza, basi huandikiwa tena na yeye mara 1000 na hufutiwa makosa 1000 ya Ramadhani, na huinuliwa daraja 1000, na kila hatua atayeipiga kwa kumpelekea huandikiwa mema 70 na hufutiwa makosa 70 hadi arudie baada ya kuachana. Hebu tazama hii namba tatu, ni namba kali kabisa. Hizi zawadi zote tunapewa, lakini tunazifuta kwa dakika sekunde moja, tumeishaondoa. Kachafu kadogo kakiingia baada ya Ramadhani tumeisha sahau. Tairudi tena hii namba, muisikie vizuri. Mwenye kukidhi haja ya Muislamu, iftari saim kumrishiliza, awe popote, mtumie hata ingalao anunue iftari, umo kati ya yale ambaye ndiye tutayazungumza. Kati ya Ramadhani Mwenyezi Mungu atakukidhia haja 1000. Tazama, una shida 1000 kwa ghafla zinaondoka. Na yule ataye toa sadaka msikiti, wanawaambieni jamani, kio cha Allah kiko kinawatazama, nyosheni mikono. Haya, yule atayetoa sadaka kumpa fuke mwenye ukoo usiojiweza huandikiwa mara 1000 na hufutiwa makosa 1000 na huinuliwa daraja 1000, na kila hatua ambaye taipiga kwa kumpelekea huandikiwa mema 70. Niambie, leo umewapelekea mafuke wangapi? Umewapelekea maskini wangapi? Umewapelekea wajane wangapi? Futari nzuri ni futari mbichi ambaye ndiye yule anakirimika na ile familia yake nyumbani. Ndio unampikia, ndio haijakatazwa kupika, lakini futari nzuri ni ile umempelekea mbichi, akashughulika watoto zake, mkewe, huenda tajirani akaja pale akapatako satimako ile iftari yako. Yani kila hatua moja unaandikiwa thawabu 70. Hebu niambiwe, 100, ukifanya hatua 100 unakwenda tu hadi muachane. Faida nne nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa milango ya mbingu na milango ya ardhi hufunguliwa mwanzo wa usiku wa Ramadhani na haifungwi hadi mwisho wa usiku wa Ramadhani. Hapatikani mja mwenye kusali katika mausiku ya Ramadhani, tarawehe, visimamo, salati tasbihi, Isipokuwa Mwenyezi Mungu. Atafanya nini? Humwandikia kwa kila sijida moja tu mema 1000, mema 1000 kwa sijida moja tu. Kwa sijida ngapi? Kwa sijida moja tu. Umesikia hapo jinsi palipo sijida moja tu huandikiwa mema 1700, na hujengewa nyumba ndani ya pepo, hujengewa kasru safi, etaje nzuri yenye mapambo ya dhahabu, yenye mapambo ya lulu, yenye mapambo ya fedha, yenye aina sijui nitakwambia tapi zake ziko kiasi gani, unene wake nini. We mguu tu unanata wewe ukikanyaga, ni mguu wa kidunia? Hapana, mguu umeishageuzwa, umeshakuwa msafi. Uko umri wa miaka 30 we mwanaume, na we msichana mama, uko umri wa miaka 18. Hao mahurulaini wanakudakeni, wanakunyanyueni kwa sababu mmepasi mtihani ambaye mliyekuwa nayo ndani ya dunia hii. Mwanzo wa usiku wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu msamehe kila dhambi hadi mwisho wa mwezi wa Ramadhani kufungwa milango yake. Na itapokuwa siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atamtumia wahyi Malaku Ridwan atowe wafungwa wote, atowe wafungwa wote, ai wafungaji wote waliyekuwa wakifunga ndani ya kaburi zao, wenye njaa, wenye kiu, wakapokee vyakula na vinywaji kutoka ndani ya pepo yake ye mwenyewe azza wa jalla. Atapiga kelele Ridwani kwa kuwaita, enyi wazee, enyi vijana, pokeeni masinia ya nuru. Kisha watakusanyika nafasi hiyo watu wengi kuliko nyota. Wapate nini? Watapata matunda, vyakula, vinywaji vitamu vitamu, na pombe pia mtaipata. Inaitwa nini? Ladhata lisharibina, kinywaji kitamu, kinywaji kitamu. Hapana hii hapa duniani inakulaza tongo macho, inaua soma yako, inaua kifua chako, inakupeleka mchafu, inzi zinakuzamilia, inzi zinakwambia karibu. Hapana hii ya dunia ya kukucheua cheua, la ladhata lisharibina, kinywaji kitamu. Watapokea wale wafungaji, wanaume na wanafungaji wanawake. Kisha wataambiwa, waambiwe nini? Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamil khaliya, kuleni, kunyweni, mfurahi kwa yale ambaye mliyekuwa nayo, lakini mlikatazwa msiyajongelee yale. Kula mkula chakula cha halali, kunywa chakula cha halali, furahi mpaka mtapopewa idhini ya kuchukua nini, ya kunywa hivyo vinywaji ambavyo mlikuwa mliharamishiwa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu alimuumba malaika, nusu yake ni giza na nusu nyingine ni nuru, na malaika mwingine Nusu yake ni joto na nusu nyingine ni barafu. Na malaika watatu mwingine nusu yake ni dhahabu na nusu nyingine ni fedha. Na malaika mwingine nusu yake ni hewa na nusu ya nyingine ni udongo. Hao malaika wanafanya nini? Wanalia juu ya nini? Juu ya dhambi za watu gani kati ya umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama hawa malaika wanne hawa wanalia kwamba umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam una madhambi. Mwenyezi Mungu kusema kuambia, mnawalilia na hali wao wanafanya hivi na hivi, wanasema ama hukuwapa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Atawajibu Allah, mmesema kweli, basi ni huruma wangu kwao kwa kuwapa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndani ya Ramadhani kila siku simama mara tano na kusamehewa kwa yule ambaye atayekataa kusimama ndani ya nini? Ndani ya mwezi mtukufu huyo wa Ramadhani. Sasa hapa tunataka tumtazame nani mgomvi wa Ramadhani. Mgomvi wa Ramadhani ni wengi. Leo unakuta anakudanganya eti alishinda amefunga, yeye amekwenda zake huko mbali kidogo, amejipa kapanguza mdomo kaja mbele yako bana, funga ya leo bwana, anamsahau. We umuone aliyemtuma Ramadhani, anamuona. Iwa wewe umuone, we ndiye rafiki yake, ndugu yake, mzazi wake, umuone. Lakini aliyemtuma Ramadhani na akampa sharti afunge, anamuona vizuri sana. Wasikie matatizo yao. Sikuwa ataletwa mja siku ya Kiyama na wamalaika wanampiga micherezi mikali, atakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakimbia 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 kwa Mtume. Sasa Mtume atamwambia nini? Mtume atawauliza nini dhambi zenu? Malaika watajibu nini dhambi za hawa? Malaika watajibu alimfikia, ulimfikia mwezi mtukufu wa Ramadhani akamwachi Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huyu, mja huyu akamwachi ndani ya mwezi mtukufu. Alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, walitaka Mtume awaombee, amuombee huyo mtu ili aokoke. Akaitiwa, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana Allah anamwita Mtume, ewe Muhammad, huyo ni mgomvi wa Ramadhani. Niko nawaambia kwamba wagomvi wapo wengi wenye kutukanana, fala rafathu wala fusuq wala jidal, msiseme machafu, msibishane bishane, wala msifanye maovu maovu. Akija kukutukana wewe, mwambie hili neno moja, inni swaim, mwambie mara mbili, Allahumma inni swaim. Usimwambie kumrejeshea neno lolote lile, kwa sababu na wewe utakuwa umeshirikiana naye. Sasa kwa hivyo huyu ndiye aliyegombana na Ramadhani. Huyu ulimfikia mwezi wa Ramadhani akamwachi Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huyo. Mja huyo alitoka mbio mbio kenda kwa Mtume ile amwambie amuombee.
ili aokoke. Akaitwa, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ni mgomvi wa Ramadhani, vipi? Mtume akajibu, mimi niko mbali na aliyegombana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ulifanya makosa maasi, tunamkimbilia kuombeye, wewe nani? Sasa yeye yuko mbali na aliyefanya nini, na aliyegombana na mwezi mtukufu, hakumkirimu, hakumpokea, hakumheshimisha, hakukubali yale yote maamrisho yake. Basi kwa hivyo adhabu yako iliyoje, ewe nani, ewe mkosefu wa Ramadhani, kwa sababu umemkosea Ramadhani, unakuwa mkosefu wa Ramadhani, mtetezi wa biashara isiyoomba. Ni matendo yako, uchamungu wako, uvumilivu wako kweti na Ramadhani kwa subra, bila kuvumilia we njaa hutoiweza. Lakini njaa uliambiwa ikitaka kukuhilikisha hakuna budi wewe kula kula kula, kwa sababu Allah alishasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijitupe kati ya yale ya kuangamiza, kwa sababu innamal usri yusra, innamal usri yusra, innamal usri yusra, innamal usri yusra. Wepesi huondolewa na uzito, na uzito huondolewa na wepesi. Sasa wewe usijiangamize ukasema kwamba ngoja nile nifunge. Ukija kudondoka ukafa, utasema Mwenyezi Mungu ndiye ameniua. La, umejiua we mwenyewe. Yeye kisha kupa nini? Kisha kupa ruhusa. Allah kisha kupa nini? Kisha kupa ruhusa, kula utalipa. Sasa na mtetezi wa biashara yenye uhombo ni upotevu. Potea sintofunga, potea Ramadhani ewana inaniletea njaa, Ramadhani inaniletea kiu. Ala, udhuru wa wasiyefunga wanafika ni kiasi 10, na lakini wamo watayelipa na wamo wenye kulishiriki. Tunaweza sema hivi hivi, huyu mama mwenye mimba, huyu mama mwenye mimba na huyu mama mwenye kunyonyesha ni wao wale na walipe, au ni kwao wao wale na walishe maskini. Hizo ni riwaya ziko mbili. Ikiwa watachelewa kwamba watoto wao na wao wanaweza angamia, wale walipe kafara hiyo, japokuwa iko tofauti ya wanavyuoni. Na ikiwa ni yeye mwenyewe kile cha tumboni hakimnini karibishe, aha, yeye atakula atalipa. Ama yule ambaye mwili unapata tabu, yeye cha tumboni inaweza athirika, basi huyo ale na alipe kafara, huyo mwanamama, hata yule mwenye kunyonyesha. Sasa kauli hiyo ni kauli ya masahaba Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar. Na mwezi huyu ni mwezi wa biashara aina nyingi, ibada, sadaka, subra, funga, yote hivyo hivi ni biashara Mwenyezi Mungu kakupa ili umchuuzie kisha akupe faida. Ni kweli wewe uko kwenye dunia hapa, hii dunia tumepewa tu tuangaze, tunafanye mema alafu tuwe tunamwaga huko akhera. Huko akhera ndio kwenye benki. Wewe unapochuuza biashara, Tunapeleka benki, unapopeleka benki kesho kutwa tutakwenda chukua na hapa hapa. Na Ramadhani imekuja hivyo hivyo, itupe nini? Itupe kanda ya dunia. Tume hapa kwenye dunia, tulime ndani ya Ramadhani, tupandikize, tuvune, tupeleke huko. Tabu shida ikiwa ni ya Ramadhani, tuvumilie. Yeye mwenyewe atafanya nini? Atatutetea. Hivi ni biashara Mwenyezi Mungu kakupa ili umchuzi, kisha akupe faida. Ukizihombesha umeomba moja kwa moja. Nafunga ni biashara vikubwa ambaye uchuuzi wake hupatikana mara moja kwa mwaka. Na biashara huja wakati wa nini? Wakati wa joto au wakati wa masika. Na vitapokufikia wakati wa joto ni mtihani kwako, kwa sababu walio kabla yenu walijaribiwa ili wafanye nini? Watambulike. Ndipo Mwenyezi Mungu kasema, walaqad fatanna alladhina min qablikum falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Hivyo ndivyo, bila shaka walipata tabu walio kabla yenu, ndipo Mwenyezi Mungu akawatambulisha ili aweze kuwatambua wa kweli na kuwatambua ambaye ndiye waongo. Ndugu Muislamu, popote pale ulipo, na walioomba ni hawa aliyewafahamisha Mwenyezi Mungu. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Hao ndiye waliyependa upotevu kuliko uongozi. Kwa hivyo biashara vyao havikufaidika kitu chochote, wala hawakuongokewa na jambo lolote lile, isipokuwa vyote viliomba mapepe yanavyorushwa na upepo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatoa bayana ya uchukuzi wa biashara vyao. Siku hiyo ya Kiyama itakuwa ni mizigo ya uhombo, nazo ni dhambi zao. Na wale waliyewahi wakawasaidia wabebe mizigo yao, kisha wasutwe kwa uongo wao, waliyekuwa wakisema hawakulisha makobe. Mnawalisha makobe. Sasa mbele ya Allah mtasema hamkuwalisha, na wakati mko mnafungua nini sijui mama nitilie manini, alafu nazingishia hivi nikimpa. Ukitaka Ramadhani ni kila chote kile kinachotaka kukugombesha na Ramadhani, ukifunga ndiyo maana. Na biashara ambayo ndiyo vyakula ambayo vya kupikwa watu wanakuja kula yote. Wewe kama Muislamu na mnampenda Ramadhani na mnampenda Allah aliyekupa uzima huyo, ni wewe kuziwia. Jioni ipo, jioni ipo, wala tamnu tastakfi. Usitoe kidogo kwa kutaka vingi na Ramadhani itakuwa imenikimbia. Hapana, Ramadhani ni ekonomi nzuri ya kukupa nini, njia ya kuweza kuherebesha maisha yako. Kulisha makobe katika mwezi wa Ramadhani ni chana huyo chana wapo, na ndio maana nimekuambia kwamba kule Wanatoka hapa na kwenda mji mwingine, anachapa, anakuja na nawa kwenye anakwenda adabuni kule, ana kikopo cha maji anakimimina kwanza tumboni, anarudia na ya funga kiu bwana kiu, kumbe haya ewe Ramadhani mtakuwa makini. Siku anasimama kwenye mlango wa jahannama, hebu Ridwani chukua. Ridwani ni wapepo. Malaku chukua chukua, mbona unamsimamisha huyo? Alinigombesha, alikuwa anakwenda na kusema kichaka eti simuone, na wakati mimi tuko naye ni wajibu kwake avuke. Njaa, kiu, yote ni mtihani wake azza wa jalla kukutazama wewe ni mcha Mungu, utaweza kwa unyenyekevu wake? Hakuna vingine. Nyinyi wote onjeni adhabu kali, onjeni adhabu kali, ingieni, msubiri, msisubiri, ni sawasawa tu. Onjeni kwa yale ambayo mliyekuwa mkiyafanya. Ndugu zangu Waislamu, msichukue kwamba ni mizaha ukasema kwa nini Ramadhani kila mwaka inakuja. Wewe uone kwanza kukutana na huyu mheshimiwa ni kipaji kirefu na ni mwendo mrefu. Umeandaa mangapi na umechafua mangapi? Ulimi zaidi, roho zaidi. Vumilia, usivumilie, basi ndiye makazi yako. Wanaingia wanapiga kelele, mimi ni Ramadhani, niliwashauri, niliwapa njia zote, mkanikatalia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wakati huyo ni kwamba kila mwanadamu lazima aishi kwa unyenyekevu, na aishi kwenye mapenzi, na aishi kwenye umoja, na aishi kwa njia zote ambazo zile za maandalizi, dakika na saa na sekondi unaweza ukatoka. Na yule atakayetoka ndani ya mwezi mtukufu Allah akamwita, basi jua kwamba ndani kwake kumeisha pambwa, anafikishwa, kaburi yake imekwisha panuliwa. Hakuna lingine isipokuwa kumlipa yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kimuomba ye mwenyewe azza wa jalla atuthibitishe na atutetee na atupe hizi ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, na tuendelee hadi kutukutanisha tena na ye mwenyewe na ye mwenyewe Ramadhani. Mwenyezi Mungu, rudisha imani, rudisha imani, na utupe amana, na utupe maendeleo, na utupe maisha mazuri tuishi ndani ya Ramadhani, hali ya kuwa tuko chini ya nyayo zako, tuko chini ya mamlaka yako, tuko chini ya ulinzi wako, na hawa wabaya wetu waweke mbali, na hawa wabaya wetu waongoze, na wenyewe warudie katika njia ambayo ndiye ihdina siratal mustaqim. Ewe Mwenyezi Mungu, ziimarishe roho zetu na uzithibitishe ndimi zetu, yazungumze yaliyo ya ukweli, yazungumze yaliyokuwa ya uhaki. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatika, wa min al-yaqin ma tuhawwiluna baina masa'ib ad-dunya.
Amin. Amin.
Allahumma matina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana, waj'alhu waritha minna, waj'al thawaba man وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ما لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
Amin. Amin. Amin.
ربنا تقبل صومنا، ربنا تقبل صومنا، ربنا تقبل صومنا، ربنا تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin. Amin. Amin ya Rabbi. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu waja wako kuomba utupe kheri zaidi, utushibishe kwa usalama na tuturu kwa usalama na tusali kwa usalama na utuamshe kwa usalama.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin.
Bado sisi tunaotegemea na ili tuishi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Amin.
Hayo yalikuwa mawaidha yetu, akiwatoleeni ndugu yenu Sheikh Shabani Omari na kujua akiwacheni.
Amin ya Rabbi. Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Shaaban. Kwa niaba ya ndugu zangu wasikilizaji popote pale walipo na vile vile waandalizi wa kipindi hiki, tunazitoa shukrani za dhati kwako Shekhe, kwanza kwa kuitika wito wetu na vile vile kuzidi kutuelimisha sisi kama wanafunzi zako.
Amina, amina,
Bado tunakuhitajia zaidi, uzidi kuwa karibu nasi na tuzidi kuelimika kutoka kwako Shekhe, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie toka utotoni ilmu ambayo kwamba umetuelimisha kwayo aiweke katika mizani ya hasanati zako hiyo siku ya malipo, na wote ambao kwamba wameelimika kutoka kwako tunaona manufaa ambayo kwamba umeujalia umma huu, bado unazidi kunufaika kwa manufaa ambayo kwamba tulionufaika kutoka kwako Sheikh.
amin, baraka, amin, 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 amina, amin, amin, amin.
Kwa hili tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwekee wepesi na asikuhuishe wa ila uko muumini mzuri.
Inshallah
Amin ya rabbal alamin.
na sote sote,
Kama kawaida yetu, naam, kama kawaida yetu inshallah, sijui kama utatupa muda wa masuala mawili matatu kwa ndugu zetu wa wasikilizaji ambao kwamba labda watakuwa na masuala kulingana na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
yala nitayatayarisha vizuri,
Naam.
sababu kuna nafasi na harakia hivi sasa hivi. Niruhusu inshallah.
Sawa sawa. Inshallah. Hamna tatizo.
Jazakumullah khair.
Inshallah.
Na mimi nashukuru zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki na awadumishe tuwe wote inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah. Amin ya Rabb. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wote tunakufuata Sheikh. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama tulivyomsikia Sheikh ameomba udhuru kidogo kwa hatakuwa na muda wa masuala. Kweli hatuna budi ila kumruhusu, na inshallah kwa wale ndugu zetu Waislamu ambao kwamba labda wana masuala, tunaye Sheikh Isa Gisesa kama alivyotangazia wiki jana, yeye ipo tayari muda wowote kwa yule ambaye kwamba atakuwa na suala na utata kulingana na somo yake au masala yoyote ambayo kwamba yanamtatiza kidini, yeye yupo hapa muda wowote na namba zake, nategemea kila mtu alirushiwa namba zake. Ukiwa na suala unaweza ukamcontact moja kwa moja, aidha unaweza ukatucontact Sheikh Omar, na vile vile mimi mwenyewe tunaweza tukampata Sheikh na ukamuuliza suala lako. Namba za kawaida tunazotumia ni 202 262 5134, aidha 512 627 7009. Unaweza ukatumia namba hizo aidha ukamtafuta Sheikh Isa Gisesa. Tunazidi kumshukuru kwa kujitolea na kuturahisishia kipindi chetu hiki, na vile vile kwa ndugu zetu wasikilizaji wote ambao kwamba wanatufuata mara kwa mara. Ukiwa na suala lolote na utata lolote unaweza contact Sheikh wetu aweze kusaidiana nasi kutatua suala hilo. Kweli tunazitoa shukrani kwa ndugu zetu na vile vile Sheikh wetu Sheikh Isa Gisesa mzee wetu kwa moyo huyo wa kujitolea, na si leo tu, toka utotoni mwetu tumekuwa tunamjua Sheikh Isa alijitolea mambo mengi huko Burundi kuimarisha Uislamu katika mji wetu. Sheikh, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa juhudi zako ambazo kwamba ulizozifanya. Nikiendelea tu ningependa tu kukumbusheni kama Sheikh Omar alivyozungumzia jana, na vile vile hata Sheikh katika darasa lake amegusia katika hadithi ya inayozungumzia man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyama wa man yassara an mu'sirin yassara Allahu lahu yawm al-qiyama. Yule ambaye kwamba atakayemrahisishia Muislamu sika na kwamba kumsaidia tu. Mtume ameendelea akazungumzia kwamba yule ambaye atakayemwekea wepesi Muislamu, mwekea tu wepesi aidha kwenye kupata iftar ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, naye atawekewa wepesi katika siku hiyo ya malipo. Tunajua uzito ni uzito wa kiasi gani ndugu zetu walionao kulingana na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na ni jukumu letu, japo utakuwa hutoweza kuwasaidia, utakachokiona ni kidogo kwa huko nyumbani ni kikubwa sana, ni kikubwa zaidi kwa yule ambaye kwamba ana uwezo, japo kuwarahisishia waweze kuzipeleka siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kujipatia iftar, nakaribishwa muweze kuwasaidia ndugu zenu Waislamu. Na vile vile ningependa tu kukumbushia katika mwishoni mwa mwezi huu wa Ramadhani tunaikusanya zakatul fitri kuweza kujumuika na ndugu zetu Waislamu, aidha watoto wa mayatima sehemu waliopo kote duniani, kokote tutakapo elekeza sadaka hiyo iweze kuwafikia walengwa. Tunakusanya zakatul fitri mwaka huu mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani kwa yule ambaye kwamba atakuwa amewezeshwa kujitolea zakatul fitri aweze kuiwasilisha ili iweze kufika kwa walengwa katika wakati munasibu. Kama sikusahau, hapa Marekani wengi tunajua zakatul fitri ni kiwango ambacho kwamba hakizidi dola 10 kwa kichwa kimoja, na tumeamrishwa tutoe zakatul fitri ili itakase saumu zetu. Nimependelea tu kumbusheni hayo ili tuliweke makini, na kwa wale ambao kwamba watapenda kuandaa swala hili mapema tuweze kuliandaa na kuwafikia walengwa katika wakati ambao kwamba utakuwa ni kabla ya salatu la Eid huko nyumbani. Ningependa tu kukumbushieni hayo kwa siku hii ya leo, tuweze kuliweka hilo makini na kulifanyia mikakati ya maandalizi bora. Ni hayo tu. Kwa wale ambao kwamba labda watakuwa na maoni yoyote, laini zenu zitasalia kwenye mute. Unaweza ukatumia ujumbe, tufungue laini yako ili utupe mchango wako kwa fikra, maoni, tunakaribisha, na kama kawaida yetu kuwafanyie kazi, sababu jambo hili si la kwangu, aidha si la Brother Omar, ni jambo letu sote. Michango yenu ni ya muhimu kuboresha jambo letu hili. Karibuni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.